Siwezi kuwa na majibu zaidi ya Ali Shaban Kamwe.
Kwa ulivyoona wewe.
Ninyi waandishi mlimuoji, alikuiteni place nyinyi na akaenda kuwafundisha mpaka kamati ya masaa 72 akasema wenye mamlaka ya kusema goli au sio goli, offside sio offside, penalty sio penalty ni nani? Ni mwamuzi, kwa sababu yeye ndo amepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria namba 5 katika sheria 17 za mpira wa miguu.
Lakini kasema sio
Mwamuzi amesemaje?
Sio
penalty.
Sio penalty.
penalty.
Lakini
Ally Kamwe anasemaje na wewe unasemaje?
Kama anasema sababu kama hatukumkuta jana. Baada
Nimesema hivi, wanadamu katika dunia ndio viumbe wa mwisho kuumbwa duniani, sema kokote. Mwanadamu ndio kiumbe wa mwisho kuumbwa na Mwenyezi Mungu, sio?
Kuumbwa.
Lakini angalia cha ajabu, Mungu wakati anaumba wanadamu alikuwa anajua kuna maswali yatakuja kuulizwa. Mungu aliajibu kabla mwanadamu bado hajaja kwenye nini? Kwenye dunia. Kabla ya penalti ya jana mwamuzi kuikataa, Ally Kamwe alikuwa ameshaijibia
Alijibu wapi?
Kwa jana mwamuzi alikataa penalty.
Kwa maana
kwa mujibu wa sheria 17 za mpira wa miguu.
Ilikuwa penalty.
Haikuwa penalti, na ndio maana akusema kwa penalti.
Kisugu, si umesema mwamuzi aliikataa penalty?
Unageuka sasa. Wewe umesema mwenyewe.
Kwani tendo la kukataa ni nini unavyofahamu wewe?
Aliona yeye sio penalty.
Ni
Sio penalti, na ndio maana akasema hii sio penalti, akakataa. Ndio tafsiri halisi ya kukataa.
Kukataa maana yake ilikuwa penalty akaikataa.
No.
Kitu ambacho ni chenyewe then wewe unapindisha
Ni chenyewe alafu tena unasema
No.
huko ndo kukataa.
No. Ukisoma sheria namba 11, ukisoma kanuni zake, no penalty.
Kwa mujibu wa mwamuzi.
Ukiachia sheria 11, mwenye mamlaka kusema hii penalty sio penalty ni nani?
Mwamuzi.
Kasemaje?
Sio penalty.
sio penalty.
Kisugu, lakini una uhuru wa kucomment pia. Wewe kama mdau wa soka umesemaje?
Sio penalty. Moja katika waamuzi bora, katika waamuzi bora nchi hii. Yule bwana anaitwa Mnyenyepe Mnyanani? Yule jamaa yuko hivi.
Nakufurahisha. Kanyoka.
Kanyoka yule.
Kanyoka.
Kuna muda lazima tuwapongeze kamati ya waamuzi kwa uzito wa mchezo wa jana, kwa namna ambavyo walivyouangalia, wamekwenda kuteua package ya waamuzi waliokuwa bora katika mchezo wa jana.
Wanafanya vizuri.
Wamekwenda kutafsiri sheria 17 sahihi
Sahihi.
kabisa. Anaitwa nani jamani huyu jina lake? Mtafuteni tena namba za simu nimpe pongezi.
Jina gumu.
Kabisa.
Atakumwokotesha nini?
Kuna muda mwingine nilihisi kwa nini mwalimu mwamuzi huyu asingepewa mechi ya Simba na Yanga kwenda kuiamua. Kwa ubora wa mwamuzi yule na namna ambavyo anavyojua kutafsiri sheria, yule angekwenda kuichezesha Zanzibar.
Ile lingekuwa goli.
Ile goli la Selemani Mwalimu angetuita kati, kwa sababu anajua sheria kutafsiri.
Goli la Selemani Mwalimu angewaita.
Kwa hiyo ana viwango vya FIFA.
Yes.
Hata World Cup anachezesha.
Na ndio maana mimi nahoji kwa nini yule asipewe beji ya FIFA.
Wanachelewa kumpa.
Yule mwamuzi yule.
Kisugu unaongea kwa
Wewe unalalamika umekataliwa penalty. Unalalamika mwamuzi. 19 minutes. Shuti moja, tena shuti la kitoto.
Shoot on target moja.
Acheni, uneni aibu nyinyi.
La Pacome wala nani?
Pacome alikufika golini limembabatiza mtu. Mimi nikajani kwa manga. Wewe unafika mahala mtu mgonjwa unakwenda kumchezesha, wewe umekwama.
Kwa Pacome, lakini tuliona alileta mabadiliko kidogo kile kipindi
Na ugonjwa wake, si ndio?
Lakini tuliona mabadiliko ya Kisugu.
tuliona boli lilibadilika.
Mzee jana naona linamtiririka jasho kama anapanda mlima Kilimanjaro.
Hebu tuizungumzie sasa Kisugu, performance ya Young Africans, namna ambavyo wewe hapo jana uliitazama pamoja na performance ya Azam FC.
Salome, niseme kitu kimoja. Nisimame katika ukweli kabisa. Kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu. Kuna masiara na kuna ukweli. Yanga inaporomoka siku hadi siku.
Young Africans
Yanga inaporomoka.
Yanga inaporomoka siku hadi siku.
Tuje kwenye jana ndio.
Na niliwahi kuzungumza mimi, baadhi ya wanasimba wengine wakanilaumu kwa nini unawashtua. Yanga walifeli kwenye usajili.
Wa dirisha dogo.
Yanga wakaja kufeli kwenye walimu. Serious.
Huyu mwalimu
Pedro Gonçalves.
Ukimwona mwalimu hana plan B kwenye football, huyo sio mwalimu.
walifeli kwa Pedro kubadilisha mara kwa mara.
Kwa hiyo unapokwenda kubadilisha mara kwa mara, je, unawaleta walimu wa aina gani kwenda kuicoach timu yako?
Kwa shida ya kwanza usajili.
Leo hii rudieni, na hili nazungumza kutoka moyoni, na laiti viongozi wa Yanga kama wanaamua kuyasema, hata hizi mechi walizoshinda walitumia nguvu kubwa kama viongozi kulikoni kwenye pichi. Leo fikirieni, mimi ndo mtu wa kwanza nilisema goalkeeping anakwenda kutoa assist. Nilijua kinachoendelea, goalkeeper kutoa assist.
Alitoa.
Lakini turudi katika uhali halisi, performance ya ile mechi kati ya Prison na Yanga. Turudini katika performance halisi. Turudini katika performance halisi ya Yanga na Namungo. Turudini kwenye performance halisi ya Simba na Yanga alivyocheza katika uwanja.
Utaiona siku hadi siku Dar es Salaam Young Africans inaporomoka. Na laiti watani nawaambia, haki ya Mungu na somo nilikopo nayo. Wakiendelea kulalamika waamuzi hawataki kurudi kwenye uasilia, Yanga nafasi ya tatu mwaka huu hapati.
Young Africans
Nafasi ya tatu
hapati.
Msimu ujao mwaka huu.
Mwaka huu wekeni klipu hapati kwa aina ya wachezaji aliyokuwa nao, kwa aina ya mwalimu aliyekuwa nao, hawezi.
kwamba agombee nafasi
Salome, leo tuzungumzeni ukweli, Mavala tuseme ukweli, tumwogope Mwenyezi Mungu pamoja na Rama. Pacome anakuwa yuko vizuri, yuko sawa sawa. Yule nani Smart Boy anamuita yule Okelo anaanza.
Okelo, Allan Okello.
Anaanza Okelo. Pacome ndio yuko sawa sawa. Okelo anaanza. Pacome yuko sawa sawa. Depo anaanza.
Wanaanzishwa pamoja.
Lakini si mbele kule.
Sijakataa na nisikilizeni vizuri. Pacome yuko vizuri. Hoja yangu kuonyesha namna ambavyo Yanga imefeli kwenye usajili.
Kwa
Usajili wa mwaka jana Yanga dirisha kubwa kabaki mmoja tu, Mohamed Hussein Tshabalala. Nani mwingine?
Lasini yupo bado.
Ndio kwanza unanitajia wewe, ndio yupo.
Yaani umjui.
Ndio alibaki pia.
Kwa hiyo watani wasipojaribu kuangalia wapi wamekosea. Mimi naamini ligi ya mwaka huu na hakuna namna, kwa sababu mimi nasema najua hakuna usajili tena.
Ukisema mwaka huu.
Lakini wewe nenda kaangalia performance ya Azam. Clear. Unaona kabisa timu ina mwalimu aliyekuwa bora, ina wachezaji waliokuwa bora, ni timu ambayo inasukwa na kutengenezwa. Leo nenda kaangalia Ibenge katika namna ambavyo anavyocoach ile timu. Azam wana vitu vyote, physical fitness wako vizuri. Mentality kwenye akili unaona kabisa wachezaji wako sawa sawa. Jana 1v1 nani alikuwa anawini mpira?
Azam.
Azam. Nenda kaangalie kwenye technical. Leo naongea mpaka Kiingereza, Azam hao.
Leo unaongea kiufundi Kisugu.
Sawa, utaona namna ambavyo Azam walipo leo. Mwalimu Ibenge first half anaanza bila ya striker, natural strikers. Kwa sababu leo unapokwenda kumzungumzia Seleli sio natural striker. Ndio kamchezesha kama namba ngapi? Namba 9.
Zidane.
Zidane Seleli. Maana yake nini? Aliona Yanga timu kubwa, tuache wacheze, tuwadoe, wataanza na Mwamnyeto, wataanza na nani? Mohamed Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca. So
Tutawa place. Tutafanyaje? Tutawa place.
Place.
Na ndio maana jana
Kwa Mwamnyeto hapo Kisugu.
walikuwa wanamuona Mwamnyeto yule kila akishika mpira, jukumu la kwanza ambalo walikuwa wamelitoa mwalimu Ibenge kuhakikisha unakwenda kumplace. Si umeelewa vizuri? Sasa nenda kaangalia kwenye midfield. Ameweka holding midfield neto wawili. Chini akamweka Kamiko, akamweka na Himid Mao. Juu ya Himid Mao akamweka Faisal Salum. Anafanya kazi mbili. Ana holding na anakwenda kufanyaje?
Kisugu leo unapiga kama nadhani
Kutana na mchambuzi Kisugu.
Kwa hiyo mimi nazungumza football hapa.
Wakupe kipindi Kisugu.
Mimi nazungumzia nini?
Vitu
Football.
Kama upete
Kazi ambayo alikuwa anafanya Faisal Salum chini pale katikati, yeye akisaidia mashambulizi, lakini chini yake kabisa mwangalie namna ambavyo Idinado alivyokuja na kufanyaje, anaua katikati. Tukipata unapiga pasi ya kwanza ya pili, tutatoa kwa Sereri kwa sababu ana spidi, au utatoa kwa Nado kwa sababu anafanyaje? Ana spidi. Kwa hiyo technical mwalimu wa Yanga alizidi.
Kisugu huyo sasa.
Mwalimu wa Yanga amefeli.
Alifeli jana kwenye mechi.
Kisugu kwenye uchambuzi hapo umeondoka kama
Na hana hii mnanufaika sasa nyie Simba kwa umesema Young Africans wanaporomoka.
Zote adui yako, Jirani yako alafu mmegombana kila kisamvu au kila nyama unafurahi.
Mnanufaika nyie. Alizungumza jana Alex Ngai akasema kwamba ili uwe bingwa lazima uifunge Young Africans, na anasema kwamba wote mmeshindwa kuifunga Young Africans, hivyo kuwa mabingwa nyie ni kazi ngumu sana kwenu.
Moja katika watu ambao mimi nawaheshimu sana Alex Ngai. Rafiki yangu vibaya mno. Na naokota kwa Alex Ngai. Mimi wala sio mnafiki. Na hata hivi sikukula. Na hata hivi lazima kitoka zangu hapa nimtafute afanye mipango watoto wakaende Njokoni.
Arekebishe mambo.
Lakini mwambie Alex Ngai. Kuanzia lini amekuwa VAR?
Kuanzia lini?
Amekuwa VAR.
Kivipi?
Amekuwa VAR.
Naona mmemshindwa.
Jana nimemsikia analalamika. Jana amesikia analalamika, ndio msemo unasema mtenda akitendewa anahisi amefanyaje?
Anaumia.
Analalamika, kuna watu sio wanatumwa kutuharibia sio nini. Alex Ngai Dawa ya moto ni moto.
Kaumia.
Alex, nyinyi ndio mmekuwa mmesimama mkasema mwamuzi Zanzibar yuko sawa kulikataa goli la Mwalimu. Nyinyi na nyinyi ndio mkaenda mkaizungumzia maneno mabaya kamati ya masaa 72 waliokuja kusema goli la Simba lilikuwa clear goal. Nyinyi leo mwamuzi anakwenda kutekeleza majukumu yake, imekuwaje bro? This is football.
Kuweni na uvumilivu. Hii ligi ni marathon. Mechi ya Azam mmetoka Suluhu, nendeni mkajipange. Na kuna mechi katika hizi tatu moja anakufa.
Mechi ya nani na nani? So tuweke vizuri ahadi nyingine.
Mechi ipi hapo? Mechi
Tuweke vizuri.
Ana mechi tatu mbele ya sasa hivi. Ana mechi dhidi ya TRA. Ndio?
Ipo dhidi ya TRA.
Ambayo inayofuata hii.
Ndio inafuata. Alafu ana mechi na nani wale Dodoma nafikiri na Mtibwa. Ndio eh? Ya bebeni yako na mechi Yanga anakwenda kuangusha pointi tatu. Wallahi na hapa
Pointi zote tatu.
Kwenye hizi mechi mbili.
Mechi tatu.
Nyie mmeshindwa kumfunga Young Africans, nani ataifunga? Hilo ndo swali. Simba mlikuwa na quality, mmeshindwa.
Kauliza kama Kaiulize kamati ya masaa 72 Simba walishindwa kumfunga Yanga. Majibu.
Wanasema mngefunga mengi.
Mkawafunga kwenye kamati.
Nimesema hivi majibu kwamba Simba walishindwa kuifunga Yanga, kamati ya saa 72 wanayo.
Au walikama.
Mavala walisemaje kamati ya masaa 72?
Lilikuwa goli halali.
Ilikuwa ni goli.
Wale ndio wanaojua.
Hujatoka mimi swali langu la mwisho. Haya matukio ambayo yanatokea kwenye football. Hii mechi yenu kama sio ya pili ya tatu. Wanaamini kwamba mnaweka vimiminika uwanjani.
Mnaharibu uwanja.
Mnaharibu uwanja. Arusha tuliona klipu, Zanzibar nadhani tuliona pia klipu. Hii ilikoje Kisugu?
Kwanza wanaotoa zile klipu sisi tunawapongeza sana.
Zile klipu ambazo
Wanaotoa zile klipu sisi tunawapongeza, tunawapongeza sana.
Mnaonekana kama mnamwaga maji.
Na kama kuna watu wa Simba wanafanya yale waendelee kufanya. Na ukishafanya yale wamrushia Ally Kamwe azipeleke kwa watu waweze kufanyaje? Kuna muda mwingine tunaweza tukapata matokeo kwa sababu ya psychological, kwamba watu wanaharibiwa psychological. Wakiziona baadhi ya wachezaji wa timu pinzani vile vitu wanahisi tayari sasa tumeshafanyaje? Tumeshafungwa.
Mind game mnaita.
Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwanza sisi tunawapongeza wale watu ambao wanachukua zile clip na kule ambako wanapoweka kufanyaje? Kuzituma. Kwa hiyo tunampongeza Ali Shabani Kamwe aendelee zile clip kuzitoa, waniofanya waendelee
Unaunga mkono mambo ya ulozi.
Mwenyezi Mungu katika aya moja anasema lam yakuni alladhina kafaru min ahli alqital.
Ikiwa na maana gani?
Fanulia, fanulia.
Mimi sijaelewa chochote.
Uchawi upo.
Ah, uchawi upo. Kwa hiyo nyinyi mnaloga.
Uchawi upo.
Nyinyi mnaloga.
Sasa kama tunaloga, tusipologa, lakini uchawi upo.
Kwa hiyo mnaloga.
Mungu anasema kul a'udhu birabbin nas. Ndani yake wamesema min sharri waswasi hannas. Uchawi upo.
Na uliona ile taarifa kwamba uwanja wa Zanzibar umekuta umeharibika zile nyasi.
Na ndio maana jana Azam, na ndio maana jana Azam hata kwenye vyumba hakuingia.
Kwa sababu ya vimiminika vile. Ni Azam au Young Africans? Wote hawakuingia.
Ah, baba Isha.
Yaani sasa hivi mnaogopana.
Hivi wewe nakuingia.
Mara harufu kali. sijui nini.
Baba mwenye nyumba apangiwe pa kulala na mpangaji.
Azam ndo alikuwa mwenyeji lakini.
Wewe unavyoamini kwamba Azam na Yanga timu gani kubwa?
Young Africans.
Wapi ambapo unaamini Azam na Yanga wakienda Azam anakuwa iko juu zaidi kumpita Yanga?
Uwanjani.
Kwenye pichi.
Kwenye picha unaweza wakashindana.
Kokote nchi hii. Simba na Yanga ni wakubwa kuliko timu nyingine yoyote.
Kwa Azam
Neno la ugenini litakuwepo kwa mujibu tu ya kanuni.
Ni neno tu linabaki kuwa neno.
Kwa hiyo jana
Jana bwana Yanga muogopa Azam.
Kwa mara ya kwanza.
Niwashukuru sana waandishi.
Asante.